Hussein Badawi. Waweza kumfikiria huyu mtu namna alivyokuwa akipenda kumsifu Mtume, sasa yuko katika hali gani? Kwa sababu ukimtembelea nyumbani kwake ni sifa za Mtume. Akitoka nje kwenda mahali yuenda kwenye sifa za Mtume. Huwahi kupokea historia yake, sijui amekwenda kwenye nini. Ukimwona tu mguu nyumbani, uenda kwenda kusifiwa Mtume. Haya, warudi nyumbani kupumzika, narudi kumsifu Mtume. Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake. Na ndio maana Mtume akasifiwa hivi. Na tumeambiwa hapa Mtume amependa kusifiwa. Sasa mimi nadhani dakika 5 zangu tumuulize mmoja katika ambaye kwamba atajua atakuwa yamjua Mtume sana. Mimi nadhani hapa hakuna anayejua siri zetu kama wake zetu. Sasa hivi kitakujulikana time zako, omba dua mke wako asighuriwe. Akitoa siri zako utaokotwa mahali wewe. Yuko hapa saa 3, yuko hapa saa 2, yuko hapa. Na hapa tumetoa kasida ya Rabbi Salak bihurma Sayyidatna Khadija. Tumuulize mama yetu, hu mtume nani? Mtume alikuwa namna gani? Ukifungua Sahih al-Bukhari hadithi ya kwanza tu, kabla hujafungua mapepa mingi, maana jamaa siku hizi mpaka utaje kitabu. Fungua Sahih al-Bukhari ya pepa za kwanza, mwanzo mwanzo, hadithi ya Badul Wahyi, mstari pia okay, wabala. Sasa Nana Khadija, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa amekwenda kupokea wahi Jibrili, kama hadithi mashuhuri, ikawa atetemeka, akaja paka kwa Nana Khadija, akamwambia Nana Khadija, naogopa kuna kitu kimenipata. Nana Khadija akaona nikitaka kumtuliza Mtume ni kumsifu. Angalia, mpaka katika sehemu ya kupokea wahi, Mtume akija nyumbani atetemeka. Nana Khadija ona dawa ya kwanza ni kumsifu Mtume. Watu ambao tusimsifu Mtume. Wahi wenyewe ulipokuja nyumbani, kitu cha kwanza umepambana na sifa za Mtume. Mtume alipomwambia khashitu kad khashitu ala nafsi, nimejiogopea nafsi yangu, Mtume atetemeka. Nana Khadija ni yule ambao kwamba Mtume amwambia zammiluni, zammiluni. Sisi tunajua mwanamke ukimwambia nifinike, utamwambia zammilini, ama sivyo? Lakini kwenye Sahih Bukhari imekuja kwani kwa Mtume kulikuwa na wanaume pale. Hawa jamaa zetu hawataki mambo haya, nataka kupita juu kwa juu, kutoka zammiluni kwisha. Lakini Nana Khadija kwanza, Mtume amsifu Nana Khadija, kisha Nana Khadija amregesha Mtume sifa. Zammiluni ni amri ya wanaume, mmoja ni zammil, kama madrasa, wawili ni zammila, wingi ni zammilu. Ukitaka kumwambia nifinikeni mimi, utawaambia wanaume wingi zammiluni. Ukitaka kumwambia mwanamke mmoja ni zammilini. Lakini Mtume amwambia Khadija zammiluni. Rudi katika mukhtasari ya Ibn Abi Jamra Hashia, asema Nana Khadija alivyokuwa na akili karibu na akili tatu za wanaume, Mtume akaona fadhali nimwambie kwa amri ya wanaume, maana kana akili kama wanaume. Hazirudi kwa malaika zile. Baadhi ya wanazuoni wanasema zarudi kwa malaika, alofinika nani? Sangefinikwa na malaika. Alofanya lile tendo Nana Khadija. Lakini Mtume kwanza ataka kumsifu. Kama vile wewe ukimuita mke wako baby, basi nifanyie chai. Ile baby imetangulia kwa sababu gani? Si ni sifa tu. Sasa Mtume naye ataka kumsifu Nana Khadija. Nana Khadija anambia na mimi nitakusifu. Kama hivi tulivyoketi kumsifu Mtume. Akamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu hawezi kufedhehesha. Ma yukhzi wallahi, tena kalla wallahi, akamwambia na Mwenyezi Mungu, ma yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kufedhehesha wewe. Akaanza kumteremshia sifa, innaka latasilu rahim, wewe waunga kizazi. Kuna mtu mwenye kuunga kizazi kama Mtume? Mtume amelelewa tu na Abu Talib, alikuwa kwenye nyumba tu ya mke wake Abu Talib ambaye kwamba ni Fatima. Mtume akizaa mtoto amuita Fatima kumkumbuka yule aliyomlea, amkumbuka huyu amenilelea, ngoje nimwite kwanza. Ndio hiyo, ndio imetoka sasa hiyo. Kizaa mtoto wamuita, nenda kauliza haraka haraka, bida bida, mwite mtoto babu, mwite. Innaka latasilu rahim. Kisha amwambia watahmilu kalla, Wale watu wazito wazito wewe mtume wawabeba wewe. Ndio mtume mara nyingine akikaa akilia kwa sababu ya kufikiria watu tu wasikia njaa. Watahmilu al-kal wataksibu al-ma'dum, mtu ambaye kwamba hana, mtume alikuwa akimchumia. Tende zikiletwa mbele ya mtume, mtume akitafuta mtu akimpa. Watakri dhaifa, wewe waanda wageni bwana. Waanda wageni. Angalia hizo sifa nne zimekusanya maulidi mzima. Kizazi kimeungana hapa, tumebebana, watu watakula na wageni wameandaliwa hajaandaliwa. Maulidi madogo yamesomwa mbele ya mtume, hayo yako kwa khulasa tu hapa. Na Khadija tusifia mtume namna yake. Ndio shairi mmoja akimalizia akasema, ayu lafdhin yakunu kuf'an lima'nahu wa fil khalqi ma lahu akfa huwa wallahi fawqa kulli madihin anshadathu ruwat wa shu'ara. Asema ayu lafdhin yakunu kuf'an lima'nahu, utachagua tamshi gani litakaopambana na kadri ya mtume? Imam Busiri akasema haya matamshi yangeliletwa kadri ya mtume, kuna watu wangelifufuka akitajwa jina la mtume. Lau nasabat qadrahu ayatuhu idhaman ahya ismuhu hina yud'a daris ar-rimam. Lau ingeliletwa sifa za kusingamana na kile cheo cha mtume kenyewe, basi ungelikuwa ukisema Muhammad watu wafufuka. Cheo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu lafdhin yakunu kuf'an lima'nahu wa fil khalqi ma lahu akfa'u. Kuna temshi gani litakuwa limeenda sawa na maana ya mtume na kadri ya mtume, na wenye kumsifu wenyewe hatumfikii mtume? Mimi na wewe hatumfikii mtume, utaweza kumsifu vipi? Anayeweza kumsifu mtume ni yule ambaye kwamba yeye ametuletea mtume. Mwenyezi Mungu tu peke yake ndio aweza ajua kadri ya mtume. Na ndio maana pale tunapokuja kusifu nyele za mtume, sijui nini za mtume, wenzetu wallahi ambao kwamba watutia tabu siku hizi balatu, utasikia wamekaa kwenye maulidi kichwa cha mtume, wamekaa kwenye maulidi macho ya mtume. Hivi jamani, hatusomi Qur'ani? Kwani wale waliomwambia mtume kad nara taqalluba wajhika fi samai ni uso wa nani? Uso wa mtume unatajwa kwenye Qur'ani, Sheikh. Macho ya mtume yametajwa Qur'ani baba. Fala tamuddanna ainaka, macho ya nani? Ma kadhaba alfuadu ma raa, ni moyo wa nani? Mtume ametajwa kwenye Qur'ani viungo moja baada ya moja. Tukija hapa macho ya mtume tofuata Qur'ani. Nenda kafuta kwenye Qur'ani kisha ndio tuambie sisi tusimie. Hizi ni sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha saqawta balaghta bil judi al mada wa fa'alta ma la taf'alu al anwa wa idha afawta faqadiran wa muqaddaran la yastahinu bi'afwika al juhala'u wa idha rahimta fa anta ummun aw abun hadhani fi dunya huma ar-ruhama wa idha banayta fa khayru zawjin 'ishratan wa idha ibtanayta fadunaka al-aba'u wa idha khatabta falilmanabir hizzatun ta'ru an-nadiyya wa lilqulubi buka'u wulida al-huda falkainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa thanaa. Hizi ni sifa za mtume, watu wazipangilia. Katika upaji hakuna hata mvua hata kilimo hakitoi kama anavyotoa mtume. Kusamehe kwake ndio maswahaba wamemsifu mtume. Siku moja mtume kwa maswahaba amekaa, mara sahaba mmoja amekuja ashtakia chaka haraka haraka hapo, tukaendelea na hadithi kwa ufupi. Mtume akasimama akaomba dua, mvua akateremka hapo hapo. Mtume akazunguka, jamaa nikumbusheni ubeti wa Abu Talib. Saidina Ali ashakuja mbele mbele, wa abyad yustasqa al-ghamamu biwajhihi thimalu al-yatama ismatun lil-arami. Huu ndio ambao kwamba mvua ikiteremshwa kwa sura zake, thimalu al-yatama ismatun lil-aramili, alikuwa ni msaidizi wa yatima, wajane. Watu walikuwa wakienda na sifa za mtume tu, sifa za mtume tu zikiendelea, kila mtu akitafana namna mbalimbali katika kumsifu mtume, katika rahma ya mtume. Tukimalizia, al-Imam Amiru Shuara, na hii beiti ni ajabu, alipofika kusifu rahma ya mtume asema, amwambia mtume, wa idha rahimta fa anta ummun au abun. Hadhani ni wangapi? Fi dunya huma ni wangapi? Asema ruhama ujamu ya rahim, hakusema rahimani. Nimalizie nikaa siharibu sana, tolewa makosa mingi. Alipofika kwenye rahma ya mtume asema, wa idha rahimta, mtume wewe ukiwa na huruma wewe, fa anta ummun au abu, wewe ni mama au ni baba. Manake mwenye sikitiko wa kwanza mama, wa pili. Lakini aliposema hadhani fi dunya huma, hawa wawili, hakusema rahimani ndio wenye sikitiko kwenye dunia, akasema ruhamau, sababu mtume atakusanya timu mzima.
Amiru Shuara atakusanya timu mzima ya rahma kisha ishindane na mtume mmoja. Kwa sababu kwenye hadithi mtume alipoulizwa bora nani, alitaja mama. Daraja ya pili nani? Mama. Wangapi hao? Wawili. Daraja ya tatu mama. Daraja ya nne watu wangapi hao? Wanawake watatu na mvulana mmoja, huambiwa kwa dhamiri gani? Ya kiume. Ruhamau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.